Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kuna ndugu yetu anauliza swali na ni swali muhimu kabisa ambalo kuwa wengi wanaliuliza. Wengi katika ndugu zetu wanapouliza maswali katika swala, basi utakuta swali hili linaulizwa: ni wakati gani sahihi inaletwa sijidatu sahwi au sijida sahwi inaletwa wakati gani? Aljawabu, hakika swala hili wanawachuoni wamekhtalifiana katika kauli nyingi kabisa. Lakini kabla ya hapo tuone kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau katika swala. Alisahau katika swala, faqama walam yajlis litahiyat, yani akasimama baada ya rakaa mbili hakukaa tahiyatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu kabla ya kutoa salamu. Vile vile imepokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa salamu katika rakaa ya pili, akaenda sijida baada ya kutoa salamu, yani akaenda sijida sahwi baada ya kutoa salamu. Lakini pia imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amezidisha rakaa katika rakaa swala rakaa nne akaswali rakaa tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasujudu sijida sahwi baada ya kutoa salamu. Lakini pia zimekuja riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimepokelewa kwamba ameamuru sijida ya sahwi kabla ya salamu. Iko riwaya. Na pia kuna riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamuru kuletwa sijida sahwi baada ya salamu. Kwa hivyo kutokana na utangulizi huu tulioutaja wa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli zake yale yalipokelewa kutoka kwake, wanawachuoni wamekhtalifiana, wametofautiana kutoka ahadi za maswahaba radhiallahu ta'ala anhum, ni wakati gani inakuwa ama wakati gani inaletwa sujudi ya kusahau, wakati gani inaletwa. Kwa hivyo pamesemwa au amesema katika alopokelewa kauli ya kwanza kwamba sijidatu sahwi mutlaqan inakuwa baada ya salam, yani katika hali yoyote inakuwa baada ya salam. Na hii ni rai ya wanawachuoni ama ni rai ya wingi katika masahaba, ni rai ya wingi katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum, akiwemo Ali bin Abi Talib, akiwemo Saad bin Abi Waqqas, Ammar bin Yasir wa Ibn Mas'ud wa Imran bin Hussein wa Abi Huraira. Na vile vile kauli hii ni kauli ya kundi kubwa ama ni kauli ya baadhi ya tabi'in akiwemo Umar ibn Abdul Aziz. Vile vile kauli hii ni kauli ya Ath-Thawri na Abi Hanifa, na vile vile kauli hii ni kauli ya wanachuoni wengi katika madhehebu ya Kiibadhi kwamba sijidatu sahwi inakuwa baada ya salamu tayari. Kwa hivyo ni kauli vile vile ya wanachuoni wengi katika madhehebu ya Kiibadhi wamechukua kauli hiyo. Na vile vile imepokelewa riwaya kutoka kwa Imam Ash-Shafi'i, manake imepokelewa kwa Imam Shafi'i kwamba kauli hiyo pia nayo ameona ndiyo inafanyiwa kazi. Na kauli nyingine ni kwamba hii sijda ya sahwi mutlaqan inakuwa kabla ya salam. Mutlaq ya sujudi sahwi inakuwa kabla salam. Na imepokelewa kauli katika rai hii ya pili kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri katika masahaba radhiallahu ta'ala anhum.
Na vile vile imepokelewa kwa Ibn Abbas kusema kauli hii ya pili, na vile vile kauli ile ya mwanzo. Pia kauli hii ya pili kwamba sijida sahwi inakuwa kabla ya salam ni kauli ya katika madhehebu Shafi'i, wamechukua kauli hiyo, rai hiyo. Na pia pamesemwa sasa kwamba ikiwa kusahau huko kumetokana na kuzidisha kitu katika swala, kauli hii ni kauli ya tatu, kwamba ikiwa kusahau kumetokana na kuzidisha kitu katika swala, kwa hivyo sijida itakuwa ni baada ya salam, ikiwa ni kwa kuzidisha kitu katika swala. Mfano kazidisha rakaa, baada ya rakaa nne kaswali tano, au kasoma tahiyatu tayari katika rakaa ya tatu, yani rakaa ya tatu katika swala ya dhuhuri kakaa kasoma tahiyatu na kazidisha pale tayari. Kwa hivyo ikiwa ni kwa kuzidisha kitu ni baada ya salam, au kasoma sura baada ya al-Fatiha katika rakaa ya tatu ya salatul maghrib au salatul isha. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo atasujudu baada ya salam. Ama itakapokuwa saha umetokana na kupunguza kitu katika swala tayari, mfano hakukata hiyatu ya kwanza katika swala dhuhur, hakukata hiyatu ya kwanza, akakumbuka shafika juu tayari, kakumbuka shafika wapi? Juu. Kwa hivyo hapa kapunguza kitu katika swala. Au katika rakaa ya kwanza ya salatul mathala al-maghrib au al-fajr au isha kasoma alhamdu tupu na hakukumbuka isipokuwa yuko katika rukuu au yuko katika sijida, na hapa akapunguza kitu katika swala. Kwa hivyo atasujudu kabla ya kutoa salam. Na hiyo anasema ni kauli hii ni mashuhuri zaidi katika madhhabu ya Malik na ashabi katika madhhab ya Malik. Kwa hivyo hii ni kauli ya tatu, wakati gani inasujudiwa sijida ya sahwi. Na kauli ya nyingine ama kauli ya nne ni kwamba aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa anna ma sajada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla salam, basi yusjadu fihi qabla salam. Aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutoa salam, basi pata sujudi. Mtu atakaposahau atasujudu kabla ya kutoa salam pale alipo, kama vile alivyosahau Mtume sallallahu alaihi wasallam, kile alichokisahau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alichosujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salam, basi patasujudiwa baada ya salam. Ama yasiyokuwa hayo ambayo kuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusjadu qabla salam, ama yusjadu fihi qabla salam, patasujudiwa kabla kutoa salam. Na hii ni kauli ama ni rai katika madhehebu ya Imamu Ahmed al-Hanbali. Kwa hivyo wao wanaona kwamba aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla salam patasujudiwa kabla salam, na aliposujudu baada salam patasujudiwa baada salam, na alikuwa hayakupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi patasujudiwa kabla ya kutoa salam. Na wako waliosema kwamba anakhairishwa baina ya hili au lile, yani katika hali zote atachagua mwenyewe kusujudu kabla ya salam au kusujudu baada ya kutoa salam. Na samahatu Sheikh Ahmed bin Hamad al-Khalili alipoulizwa katika lipi unalirajihisha we katika kauli hizi, amesema kwamba aliposujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya salam, basi mtu atakana sujudu kabla salam, na aliposujudu baada ya salam, basi atasujudu baada ya salam. Na leo hayakupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema basi yeye kauli yake ana mil na anaona kwamba anakhairishwa mtu kusujudu kabla salam au baada ya salam. Hii ni kwa ufupi kabisa katika kulijibu swali hili, ni wakati gani mtu anasujudu anaposahau katika swala. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.